Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ziada kiongozi wa umma na si mwingine Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndugu watukufu wa Kiislamu, tuko katika kipindi chetu hiki na kwa kujulishana mambo madogo, mambo kidogo kidogo, wangalau kuyaweka vizuri, kwa maana inshallah. Na shehe wangu hapa anaitwa Shehe Majidi, Shehe Majidi bin Waziri, lakini maarufu kabisa, unataka mjue shekhe huyu mwite Shehe Luvumbi, au si ndiye?
Naam.
Shehe Luvumbi, sio Lumbi la chini,
Yani kwa taarifa ndogo, mimi naitwa Abdul Majid Ibn Wazir Ibn Mganga Luvumbi Kadengani.
Sasa ndio hapa.
Allahumma salli
Na hiyo hapo mimi mwenyewe jitambulisha kwanza. Mimi naitwa Ustaz Umar bin Idi bin Khatib, lakini maarufu Almajeshi. Nakamata watu lakini sikamata Waislamu, nakamata Wakristo. Kwa inshallah tuna na shekhe hapa, nitamwambia kidogo inshallah atupe mawili matatu kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Amma ba'd. Naam, ndugu yangu mtazamaji, ujue unavyotuona hapa sisi tumekaa hapa tuna furaha. Furaha yetu tuliyokuwa nayo kwa sababu tunajua kwamba ujumbe wetu huu ambao nataka tutoe hapa unakufikia. Na hata kama ikiwa labda hutaki, lakini umeuona kwenye nani mule kwenye YouTube afu ukaupita. Hiyo vile vile kwa Mwenyezi Mungu itakuwa masuhulia. Kwa sababu ujue kila kitu ujue kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa. Ujue hivi vidole hivi ni neema kwako. Shehe, kuna wenzio hawana hivi vidole. Unaona hivi? Hii ni neema hii, ni neema hii. Kuna wenzio hawana. Sasa wewe unapaka unafanya hivi, ni neema hii. Sasa siku ya kiyama utaulizwa kile kidole kile vile vile unaulizwa. Sina tazama hiyo huo kutazama sisi ni neema hii. Kuna wenzio shehe haoni. Sasa nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kitu kimoja. Ndugu yangu, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwenye Qur'an, Suratul Haqq. Suratul Haqq. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an fasluku. Allahu akbar. Sadaqa Allahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaumaidhin turadhuna la takhfa alaykum la takhfa minkum khafia, siku ambayo mtahudhurishwa halitafichikana kwenu nyinyi lenye kujificha. Ulichokifanya wewe hapo ujue kwa Mwenyezi Mungu kitadhihiri barabara, hakitajificha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna makundi ambao kuna wengine watapewa vitabu kwa mkono wa kulia, kuna wengine watapewa vitabu kwa mikono ya kushoto, kuna wengine mpaka nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza alizungumza hii mada ina kaurefu kidogo. Allah anasema Allah anasema iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mshairi mmoja anasema akhadhtu an-nara biyadi wada'tuha fi kabidi ila man ashku ya sayyidi haraktu qalbi biyadi. Anajilaumu yeye mwenyewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee wajumbe. Sasa wewe unatusikia wewe, sisi ndio wajumbe wako. Sasa acha kusikia hapo, tunakuambia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia atasema jamani, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilifahamu, nilidhania, mimi nilifahamu kwamba nitakutana hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, Allah anasema kwamba mtu huyo yuko katika maisha ya radhi, fi jannatin alia, katika pepo ya juu, kutufu hadania, matunda ya pepo hiyo yameinama, yako karibu kabisa, anachuma aliyelala na anachuma aliyekaa, matunda ya huko peponi. Anazungumziwa mtu aliyepewa kitabu kwa mkono wa kulia. Allah atawaambia watu aina hiyo, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na kunyweni yale ambayo mliyoyatumia huko kwa yale masiku yaliyopita huko duniani ambayo ulikuwa mkifanya amali njema. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema kwamba ninatamani nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, nisingefahamu kitabu nisingepewa, nisingefahamu hesabu yangu. Ya laitaha kanatil qadhiya, natamani kwamba umauti ungenimaliza moja kwa moja. Ma aghna anni malia, mali yangu haikunifaa chochote. Halaka anni sultania, ufalume wangu nilikuwa mtaalamu sana duniani, haukunifaa chochote. Khudhuhu faghullu, Allah atawaambia malaika, na piga kelele wewe, chukueni afu tieni pingu. Thumma aljahima sallu, kisha tieni motoni. Jinga huyo, innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mungu huyo. Wala yahuddu ala ta'ami miskin, wala alikuwa hahimizi juu ya kuwalisha maskini. Leo anaamika nini hapo? Wewe unakaa duniani unavaa kilinda, unavaa nani? Unavaa nani? Unakatembea uchi. Afu unalalamika ma aghnani malia halakani sulu, ufalume wangu umeniangamiza, mali yangu haikunifaa. Fanya unavyofanya shehe, kama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa. Wewe si unaambiwa usikii? Shehe, ajabu kubwa iliyokuwa duniani sasa hivi, watu kufanya matendo mema watu hawafanyi.
Naam. Naam.
Na mawaidha kama haya watu wanayachukia sana. Yaani ukimwona mtu anaambiwa mawaidha afu hataki. Yaani anataka vitu vingine asiyokuwa haya. Ndugu yangu, ujue usije ukaona tena mwanadamu alivyo. Yaani sasa hivi hapo hapo upo unasikia hapo, unaweza kuona kwamba haya mawaidha gani? Mawaidha ya kiukorofi ukorofi haya, kurukaruka tu. Umeona hawa watu waliokaa tuona watu waliopinda pinda sura zao tu, siwaelewi. Siku ya kiyama shehe hakuna kupinda sura. Mwenyezi Mungu asema ya thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Wewe siku ambayo anasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, neema uliyokuwa nayo shehe ya kusikia umeshasikia, kwa siku ya kiyama utaulizwa. Siku ambayo anasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, natamani mimi ningekuwa mchanga. Shehe,
Naam.
Allahu akbar, subhanallah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, ikiwa kama haya mawaidha tuliyozungumza hapa huku waidhika, utawaidhika lini sasa? Shehe,
Hivi shehe, hivi kama haya mawaidha uliyozungumza shehe, si ndio?
naam.
Je, ikawa labda kuna mtu hakuyaangalia ama akayaangalia, lakini alivyoyakuta tu haya akayapita akaenda kwenye vitu vingine kuangalia vitu vingine, hivi vipi hapo?
Ujue unajua nini?
Naam.
Anasema kwamba neema huioni, lakini ikisha kuondoka neema basi ndio utafahamu kwamba una neema. Si anatoka pale anaenda sehemu nyingine, anaangalia vitu vingine, mawaidha yale ambayo anamkumbusha kwa Allah hayataki, basi afahamu kwamba siku ya kiyama wewe unayesikia hayo, wewe unayesikia wewe Uliosikia hayo afu ukayaacha, basi fahamu kwamba siku ya Kiyama kila kitu utaulizwa. Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Siku ya Kiyama mtu aina hiyo shehe anafufuliwa kuwa kipofu, na malaika siku ya Kiyama watawaona wale watu ambao wanaingia motoni makundi kwa makundi, watauliza alam ya'tikum nadhir, uko duniani haukuja na wenye kuhofisheni? Qalu bala qad ja'ana nadhir, watasema wametujia wenye kutuhofisha. Fakadhabna, tukakanusha, qulna ma nazala Allahu, tukamwambia Mungu hakuzuia chochote. Nyinyi wapotevu nyinyi, Mungu hakuzuia chochote. Wewe si unasikia hapo wewe? Watu wana sisi wahuni tu, vishe viuniuni. Yani sasa hivi wanaona vile vishe viuniuni tena vile vya ustadhi. Sasa hivi wengine wanafahamu kale kiostazi kia madarasa kile, njaa njaa tu ile, njaa tu ile inayosumbuka pale mpaka anarukaruka, ile ni njaa ile.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mungu atujalie kila la kheri. Wewe ndugu yangu tazama hapo. Mungu atujalie kila la kheri. Mungu akuongoze katika njia iliyokuwa ya haki. Allah akuongoze insha tuweze kufuata wote mpaka sisi tunasema kwamba hapa hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji isipokuwa iko pepo ya mtendaji. Sheikh wasemaji?
Na mimi kabla ya kumuuliza shehe wangu na kidogo ya kuwapa ndugu zangu wa Kiislamu.
Hapo kuna bado dakika chache hapo.
Bado kichache.
Au tufanye hivi.
Naam.
Wewe ndugu yangu wewe msikiliza. Njoo kwenye namba mbili. Namba mbili.
Inayokuja.
Tufuate hapo, tufuate hapo inshallah.
Naam.
Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.